Kana miaka yote ukiwa bungeni umewasema kina Kinana, umemsema Mama Samia Suluhu Hassan waziwazi kumkosoa kwa hali ya juu, umesema CCM ni mbaya, ni mbovu, na ukaapa kwamba kama ukihamia CCM basi wachome magari yako na nyumba yako. Chama kile ambacho ulikiona kwamba hakifai ungetamani Chadema ibebe madaraka. Chama kile ambacho wewe ulikuwa mpinzani bungeni mpaka alipewa nafikiri waziri kivuli wa mambo ya mali ya nafikiri wizara ya mali asili nafikiri na utalii, na ukawa unapinga kwa hoja nzito na kutoa hotuba mbadala ya wizara ya mali asili na utalii inayokosoa mambo ya serikali hiyo. Leo unakiona kwa uliyemuona shetani unamuona malaika. Ni kurudi nyuma kwa kiwango kikubwa sana, yaani kujishusha mno. Yaani afadhali mbwa ametapika baadaye akaanza kuleta matapiko yake mwenyewe. Ni kupoteza kabisa uaminifu, na mtu yote ambaye anabadilika badilika hivyo haaminiki tena. Hata CCM mwenyewe wasimwamini, anaweza kugeuka. Msigwa ana historia ndefu. Kwanza amewahi kuwa CCM, baadaye akaenda NCCR Mageuzi, baadaye akaenda ATLP, baadaye akaenda Chadema, amerudi sasa CCM. Kwa maana yake ameanza mzunguko wake tena alikoanzia. Na atatoka CCM, ataenda NCCR, ataenda TLP kama itakuwepo, ataenda Chadema tena. Kwa hiyo ni kama mtu ambaye yuko mzunguko ule ule. Kwa hiyo wasimwamini wakiamini kwamba eti ni salama kwao. Msigwa asipompa cheo, wasipompa pesa ambazo Lissu amezisema za Mama Abdul, na Abdul ndo anatembeza hizo hela, na hakika anaweza kuhama cha CCM pia kaenda kwingine na akawageuka. Kwa na wenyewe wasimwamini sana. Wakimwamini tu imekula kwao. Ushauri wangu. Sasa nirudi kwa swali lako ya kwamba kuna kuwa na msuguano ndani ya chama na ilikuwa kama siri. Sasa jambo hili linadhihirisha kwamba kweli msuguano upo. Kwanza nikubali kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni chama ambacho mimi nakipenda, ili nakiri wazi, na ni chama ambacho misingi yake mimi naiamini, ile haki, uhuru, demokrasia na maendeleo. Na mimi kama mpenda haki na ni mtu ambaye napenda demokrasia, nimejikuta ninawaunga mkono kwa sababu yale ambayo mimi naiamini pia na wenyewe wanaiamini hayo. Na chama sio mtu, chama ni taasisi. Kwa hiyo misingi ile ikiendelea kusimamiwa na mtu mwingine au mtu yeyote, mimi naamini inaweza kuwafanya watu wengi kuvutiwa kwa kule, hasa viongozi wa dini na watu wanaopenda haki sana. Kwa hiyo kwa ujumla chama hiki kimekuwa kikubwa, competition inakuwa pia ni kubwa pia. Na hili jambo la kusifiwa sio swala la kukataliwa. CCM pia kama chama kikubwa, competition sio ndogo, ni kubwa pia. Ukienda kwa baadhi ya majimbo mengine CCM kwenye kura za maoni ukuta wanagombea 170 na kitu mpaka 200 kwenye kura za maoni tu. Competition ni kubwa kwa maprofesa wako nani, sio mbaya, ni chama kimekuwa. Chama kinapokuwa hata msuguano hamna, competition hamna, au unakutana na watu dhaifu tu, hicho chama kijakuwa. Kwa Chadema mimi najua ni chama ambacho kimekuwa kikubwa sasa. Kwa hiyo lazima watu wajiandae kukabiliana na competition isiyo ya kawaida, sababu chama kimevuta watu wengi wenye nguvu kuja kukiunga mkono na kuwa humo ndani na kutaka nafasi. Sasa misuguano ipo ya kawaida kwenye vyama vya siasa. Hakuna chama ambacho hakiwezi kuwa na msuguano isipokuwa mnaimalizaje misuguano hiyo. Kuna utaratibu zake za vikao vya ndani, kuna ngazi za uongozi, vyama vina katiba zake, zina vikao vyake na kuna taratibu zake za kukata mpaka rufaa kwenda ngazi ya juu zaidi. Lakini mtu akishakuwa muasi hataki kufuata utaratibu. Hataki kufuata utaratibu. Kwa hiyo niseme wazi kwamba issue ya kuwa naye kule Singida tulipata nafasi ya kuongea, mimi hasa mimi niweze kuongea naye tukiwa hotelini.
Kwanza nilimwambia hiyo issue ya kuitisha press conference ni nzuri kama utaratibu wa ndani umeshindikana, lakini si nzuri kama utaratibu wa ndani haujashindikana. Cha pili nikamwambia kwa nafasi yake kama mchungaji, yeye anatakiwa ndio awe mlezi, mshauri wa watu, kuonyesha njia. Inapofeli eneo lingine la siasa, yeye abaki kama mshauri mzuri, kama kiongozi wa dini ambaye tunaotegemea sana kwa jamii yetu ya leo, kwamba hawa angalau na mawazo mzuri ya kushauri wengine. Atakiwa atulie, atoe ushauri mzuri hasa kwa maeneo mengine, hata kule kwenye kule. Hoja zake zilikuwa na mashiko. Naamini hata kama kamati kuu wasinge ignore. Hoja ya kwanza, wale makatibu wa mabaraza, kwamba makatibu wa baraza wale maeneo mengine kana zingine walipiga kula, lakini kule kwao walikatazwa kupiga kula wakati ni kisheria kwa mujibu wa katiba ya chama chenyewe. Lakini hoja ya pili ni mgombea Victor, mgombea wa Bavicha, kwamba alipata asilimia 50, lakini baadaye matokeo yakafutwa, akarudia tena akapiga akashinda mtu mwingine kwa kula turufu, ambaye kama angepiga kula angeweza kushinda. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini sasa Msigwa kama angetulia, hoja zake zilikuwa na mashiko sana, na mimi uchaguzi wa Nyasa ungefutwa na wangerudia. Ikizingatiwa mkoa wa Njombe kwa hajafanya uchaguzi wa mkoa. Kwa hiyo naamini pia angeweza kupiga kura na angeshinda. Lakini mtu akishakuwa mwasi hafuataki utaratibu. Ukimwambia hivi anaenda hivi, yani ni mambo ya kinyume nyume tu yani. Yaani yeye ni mambo ya vice versa tu.
Maana yake kwenye mawazo ambayo ulikuwa unampatia pia alikuwa hakubaliani nayo, kwamba alikuwa anapingana nayo.
Mawazo yale alishapinga zamani kabla hajaongea na mimi. Lakini nilivyomwambia nikamwambia wewe kama mshauri, hebu tulia, mambo hayo yapeleke vizuri kwa sababu ya nafasi yako pia kama mchungaji, ili mambo haya yasije yakazaliwa mengine mabaya zaidi ukakosa hata haki ulikuwa unaitafuta. Lakini naamini una haki zako zote, na mimi nitashangaa kama Chadema hawatayafanyia kazi madai yako haya, nitashangaa. Na utathibitisha ulimwengu kwamba kumbe kweli hamna demokrasia, utathibitisha ulimwengu. Subiri, lakini kwa sasa sio peke yako. Amekata pia rufaa Pambalu, alikuwa anagombea mwenyekiti wa kanda ya Victoria. Kwa hiyo naamini angalau kwa nyinyi viongozi ambao tayari kamati kuu, Pambalu ni mwenyekiti wa Bavicha, lakini pia mjumbe wa kamati kuu na wewe pia. Naamini wataconsider kama nyinyi wasipoangalia ninyi, je, watu wa chini sitakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo nikasema kwamba ili nafikiri tulia, itafika mahali ambapo itakuwa ni maamuzi mazuri. Yaani hapo mmewatega.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.